Jemedari Saidi Kazumari utatusaidia hili zinazomuhusu Morrison.
Bernard Morrison.
Morrison, Simba walitoa taarifa hapa wakituambia kwamba huyu mchezaji anaenda wamempa muda wa kupumzika na ataondoka, ataenda kwao Ghana. Taarifa tulizonazo hakuna cha Ghana, hakuna cha wapi. Morrison yuko mjini na simu hapokei.
Na miongoni mwa watu ambao wameandika hii taarifa ni Jemedari Saidi mwana wa Kazumari.
Ndio Dari Saidi Kazumari kaipekua pekua kaipata.
Kaitoa wapi atuambie.
Ndio kazi ya uandishi. Kazi ya uandishi siku unaingia unazama unaibuka na taarifa bwana.
Kabisa.
Ndio kaibuka nayo. Jemedari unasemaje?
Taarifa sahihi kabisa, yaumu shaka, haina shaka,
Ndio.
Yo
Morrison kumbe hajaenda Ghana, kumbe ile Ghana ilikuwa ni jangwani.
angali mjini, yuko hapa.
Jamani, mbona mnatuchezea akili nyinyi?
Yani hii oxygen tunaovuta mimi na wewe hapa, na yeye anavuta hii, bado hajapata ya Ghana,
anaivuta hiyo hiyo.
Hajaenda mapumzikoni.
yuko mjini
Lakini taarifa ya Simba haikusema kwamba Morrison anakwenda Ghana.
Wamempa mapumziko.
Yes, ambako ana changamoto za kifamilia.
Ya kifamilia.
nyumbani kwake.
Changamoto za kifamilia sio lazima ziwe Ghana. Morrison amekuwepo Tanzania kwa muda mrefu. Possibly familia yake iko hapa. Kwa hiyo haikuwa imetoka kwamba Morrison anatakiwa kwenda Ghana. Hapana. Ghana ni nyumbani kwao, lakini ana changamoto za kifamilia, wanadhani zinaweza zika affect performance ya Simba kuelekea michezo iliyosalia.
Utendaji wake.
That's why wakampa mapumziko ya mpaka mwishoni mwa season akienda kudili na changamoto zake. Kwa hiyo haikuwa specific kwamba Morrison anatakiwa kuwa Ghana. Morrison amepewa mapumziko kwa changamoto za kifamilia. That's it.
Lakini
Sasa chukua hii specific. Morrison, hayo matatizo yalikuwa yanazungumzwa hayakubainishwa kwenye taarifa, lakini matatizo yalikuwa yanazungumzwa ni nyumbani kwao Ghana, na ndio maana viongozi wa Simba wakaanza kufanya utaratibu wa tiketi kwa ajili ya Morrison aende nyumbani kwao Ghana
Ndio. Ghana. Tiketi Ghana.
Ghana.
akatatue matatizo yake ambayo yanamkabili. Na mpaka tiketi imeandaliwa. Sasa ndo balaa lilipoanza. Baada ya tiketi kuandaliwa, bwana mkubwa hapokei simu na wala hajibu message. Utaratibu umeshaandaliwa na viongozi kwamba sasa utapaswa kwenda alafu utarudi. Ndio hapo sasa mzozo ulipoanza. Simu ya Morrison anapokea mtu mwingine, alafu anachimba mkwala kwa jina moja tu la
Anajitambulisha anaitwa nani?
La Haji.
Haji, alafu anachimba mkwala.
We Haji wewe.
Acha
We Haji unayepokea simu ya Morrison wewe, acha mkwara wewe.
Akina Haji mpo? Haji Haji.
Kina Haji gani huyo anayepokea simu ya Morrison?
Akina Haji wako juu juu.
Yanga
Make kuna Haji wengi unajua, haijasemwa Haji nani.
Yes,
Haijasema
na wala sio
lakini on this tunatakiwa kupata official statement tena kutoka Simba. Narudi pale pale kwenye tamko rasmi la Simba. Lilisema Bernard Morrison ana changamoto za kifamilia ambazo wanadhani zita affect performance yake kwenye timu. Amepewa muda wa mapumziko akadili na changamoto zake. Statement haikusema kwamba this guy has to travel kwenda Ghana.
Sasa
Ilishia tu hapo.
taarifa haiku kite.
sasa nasema hivi.
anachokwambia jemedari, hayo matatizo.
Lakini huyu mchezaji ni mali ya Simba.
Yes, sasa mimi sinasema hii ni kazi ya kiuandishi. Nimefanya kazi yangu ya kiuandishi. Simba they can come out na kusema hiki sio sawa.
Au ni sawa?
Hiki hii ni
Ndio maana nikasema tunahitaji tuwapate Simba either wathibitishe
Na kite kama
nani Oscar
au wakanushe, kwa sababu kuna statement ya Simba ambayo wameitoa kwenye public.
hiyo umeshaisema na wote sisi
Haikusema kwamba anaenda Ghana,
yani umeshaizungumza
umeshaisema na wote sisi tumekubali na kila mtu anajua kwamba statement ya Simba haikusema hivyo. Mimi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi. Kuna njia nyingi za kutafuta habari.
Kabisa.
Nimefanya kazi yangu na nimejiridhisha kwamba hiki ninachokisema ndicho sawa sawa kabisa, tena kutoka ndani kabisa.
ambayo mimi sikupingi, lakini nataka tuifanye iwe official.
Sasa wao wanapaswa sasa, kwa sababu mimi nilisema si ni mwandishi wa habari, wao wanaweza sasa kuja wakanikanusha, au wanaweza wakaja wakasema kwamba kweli hakuna hiki kitu, lakini mimi nakuambia behind the scene wamethibitisha kwa baadhi kuuliza, bana wewe umepata wapi hii?
Let's get it from Simba au wakaithibitisha.
Nawaambia mimi mwandishi wa habari, na hiyo ndo kazi yangu.
Fanya kazi yangu. Na hata statement ya Simba.
Maulidi, can we get them?
Ngoja tuwatafute.
Kite.
Tuwatafute Simba.
Tuwatafute Simba.
Yes.
Ili watuambie.
Kitenge.
Ehe.
Hata hiyo kauli ya Simba ambayo tunaizungumza hapa, hiyo hiyo baada ya kutoka tu ilijadiliwa sana.
Ehe.
Kutokana na maneno yake yalivyokuwa yanasema, si ndio? Kwa tulizungumza vitu vingi sana, kila mmoja kawa na hoja yake kuhusiana na statement hiyo ya Simba.
Ndio.
Yaani ni kama vile ilikuwa haieleweki, ni kama vile wameagana na mchezaji, wengine wakasema kwamba iko sawa na vitu kama hivyo.
Ehe.
Kwa yani hii kauli ya kusema kwamba Simba inamtakia kila la heri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye, kila mtu alikuwa anahoji la kwake.
Ehe. Ehe. Hii ikawaacha watu mdomo wazi.
Ikawaacha watu njia panda. Alafu linakuja linatokea hili sasa linazungumzwa tena. Lazima kutakuwa kuna jambo. Pate mwenyekiti hapo Murtaza Mangungu, ama ukimpata CEO mwenyewe Barbara Gonzalez, watuambie.
Ehe. Watuambie, wasiziogope simu zao.
Abdulrazak, hivi Ahmed Ally hujamuuliza kuhusiana na ile? Limekuwa zito.
Lakini wakati wa kumtakia mchezaji kila laheri kwenye mapumziko yake na kwenye career yake
Heri
Hapo baadaye ya soka.
hapo baadaye, nilidhani that was the time kama kuna tiketi mchezaji pia angekabidhiwa, kwa sababu ndio time ambayo kulikuwa kuna mkono wa kwaheri. Kwa kama kuna tiketi ya safari ya kuelekea Ghana, wakati statement inatoka, maanake huyu mtu they are done with him na tayari amekabidhiwa na tiketi yake na kila laheri kwenye safari.
Unajua tunajaribu kupata tabu sehemu moja tu. Tunayaweka mambo katika njia ambayo yanapaswa kuwa. Lakini tunaishi kwenye jamii ambayo hayafanyi mambo kama tunavyofikiria sisi au yanavyopaswa kuwa. Watu wana namna yao ya kuyaweka mambo. Oscar kwa mfano anazungumza kitu kizuri tu kwamba si unamtakia heri. That would have been a time pia kwamba bana tiketi yako hii, all the best. Si ndio? Why tiketi inakuja, issue ya tiketi inakuja baadaye.
Sawa.
Kwa sababu we are not systematic.
Sawa.